Reverend na Wakristo wa AIC Namanga, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Poleni nimefika kama nimechelewa, lakini kwa hawa wote mimi ndio nimetoka mbali sana, sababu kufika hapa Namanga border kwetu ni Mount Elgon Suam border. Mimi naitwa Eugene Wamalwa, nimezaliwa huko upande ya mpaka wa Western na Uganda. Sasa kuja hadi mpaka wa Kenya na Tanzania, nimesafiri kilomita karibu 600 kufika hapa. Simetoka mbali jamani. Sasa mnisamehe kufika kama nimechelewa. Na nimeelezwa ya kwamba ukifika kwa darasa kama umechelewa ama kwa mkutano usiongee sana, sababu haujui yale wameongea. Na pia unaweza kuwa nje ya ile topic, Reverend, nikienda nje kidogo nisamehe. Lakini niliambiwa mahubiri yalikuwa mazuri sana juu ya msamaha. Na nchi yetu sasa, vile Mheshimiwa Kalonzo amesema, tumefika pahala ambapo tunahitaji msamaha na kuweza kuweka Wakenya pamoja. Lakini msamaha hawezi kuja bila haki. Sababu mnakumbuka tulikuwa na ile Truth, Justice and Reconciliation Committee ambayo kwanza wanasema tujue the truth, alafu tukishajua ukweli tutende haki kulingana na ule ukweli umejulikana, alafu tuwe na msamaha na maridhiano. Wiki hii tumekuwa na makumbusho ya Gen Z Revolution ya tarehe 25. Vijana wengi waliuawa. Vijana 62 waliuawa. Mwaka jana tukawa na ukumbusho wa kwanza. Na maadhimisho hayo tulikuwa na Mheshimiwa Kalonzo na familia ya kina mama wazazi wa wale watoto. Na tulienda kwa ukumbusho wao pale bungeni kuweka maua, wakazingira bunge, hawakuturuhusu. Na wakapiga vijana wengine 27 waliuawa mwaka jana. Tarehe 7 ile 7/7 kama hii inayofuata, wiki inayofuata tena, kukawa na ule ukumbusho wa wale mashujaa waliopigania uhuru wa pili, 77 Day. Tena watu 38 wakauawa kwa maandamano. Kwa hivyo tunakumbuka watu 62 waliouawa 2024, vijana wetu, na kwa ukumbusho zaidi ya watu 60 tena waliuawa. Na sisi tunasema ya kwamba kama Wakristo ni vema tuwe na msamaha, lakini kwanza lazima serikali ikubali tujue ukweli wa wale waliouawa, na pia tuje tujue wametendewa haki ama bado. Serikali imepeana pesa kwa familia, shilingi milioni 3 kwa kila familia. Lakini tunasema sio pesa tu wanahitaji, zile familia pia zinahitaji haki. Wale askari polisi waliotumia risasi na bunduki kuwaua wafikishwe mahakamani na wachukuliwe hatua ya kisheria. Na naamini wale wazazi tumeongea, kina Mama Rex, kina Mama Kennedy, wamesema wako tayari kuwasamehe, lakini haki ifanye nini? Itendeke. Tunashukuru kanisa sababu kanisa imesimama na haki. Kanisa, maaskofu wetu wameongea juu ya haki. Na sisi kama upinzani tutaungana na kanisa kuendelea kupigania haki ya wale wote walioathirika ili haki iweze kutendeka. Yale walikuwa wanapinga ni watu, inaguza watu hadi hapa Namanga border. Mambo ya ushuru kuongezeka. Zamani ukijiuliza, wakati nimekuwa serikalini na Mheshimiwa Uhuru, lita ya petroli ilikuwa shilingi 159. Kutoka hapa Namanga hadi Nairobi nauli ilikuwa chini. Lakini wenzetu wakakuja na mtindo wa bottom up, yani kila kitu inatoka bottom inaenda wapi? Up. Nauli kutoka hapa Namanga si imepanda jamani? Si mafuta imepanda? So haya ndio baadhi ya mambo tukisema tunataka mabadiliko, ni mabadiliko ya kisera ili tutetee watu wa Namanga border, vile tunatetea watu wa Busia border, kule kwetu Suam border, Lwakhakha border.
Na hiyo tunaomba ya kwamba tuendelee kushirikiana ili tuweze kutenda haki kwa Wakenya wote. Wiki hii tena tunaambiwa sasa kuna sheria mpya wanaleta ya kufanya inspection ya magari. Wameweka deadline. Tuko na wakili wetu hapa, wakili Ndegwa. Tumeambia Bwana Ndegwa hiyo sheria must be challenged, sababu hiyo pia inspection ikifanywa gharama pia itaongezeka kwa wenye magari, na hiyo gharama kando na nauli imeongezeka kwa mafuta itarudi kwenu wananchi. So Bwana Ndegwa, we need to challenge that NTSA. It is a very oppressive law na imepeana muda mfupi sana, kuanzia hii Julai, kama hawajafanya inspection unapigwa faini ya shilingi 20,000. Polisi kuja hapa kwa hii barabara watakuwa tena wanauliza mambo ya pesa ya inspection. So ni kati ya mambo ambayo tuendelea kuwapigania. Kesho tuko kotini na Mheshimiwa Kalonzo kuchallenge mambo ya Safaricom. Mtuombee tuendelee kama upinzani kupigania taifa letu. Mwisho tunaomba ya kwamba hapa Kajiado Central, hapa ndio ilikuwa ngome ya ODM. Hayati Nkaissery jenerali alikuwa mbunge wa ODM Kajiado Central. Wakati Uhuru Kenyatta alimwalika aje kwa serikali yake, mimi niliingia cabinet wakati mmoja na aliyekuwa mbunge wenu Nkaissery. Uhuru alitualika kule Washington, tukaenda Dallas. Kutoka huko akatuambia anataka tuingie kwa ile cabinet yake. Alikuwa rafiki yangu. I know watu wa Kajiado mlipoteza kiongozi shupavu. Na hadi sasa nasikia Kajiado Central bado mbunge ni wa ODM, sio? Lakini sisi tumekuwa na wana ODM kwa Azimio na Mheshimiwa Kalonzo, lakini kidogo wakatuacha wakaenda upande wa serikali. Lakini kati ya wale wako kwa ODM kuna wale bado wanafikira kama zetu kuendelea kusimama na wananchi, kupinga finance bill iliyopita na kuendelea kutetea haki. Leo nikiwa Namanga border, nataka niwaombe, nimekuwa na Mheshimiwa James Orengo, he's the senior most katika upande ule, ya kwamba wakati umefika kuendelea kupigana kwa court kama ODM. Mnaweza pigana hadi mwaka ujao. Tuna mwezi mmoja tu huu wa Julai tuingie the election year. I want to challenge our brother and friend James Aggrey Bob Orengo as the senior most in Linda Mwananchi na kina Sifuna, kina Osotsi. Wakati umefika, tunaingia the election year, only one month. Kama mambo yamekuwa magumu kule kwenye ODM, wawe huru, waje wafanye yale Raila alifanya, akatoka kwa United, kwa ile Government of National Unity, akajiunga na Wamalwa na Kibaki, wakaunda serikali ya NARC. Tunawaomba wawe tayari, the like-minded progressives on the other side in ODM watoke kwenye broad-based government. Mwezi ni mmoja umebaki, wajiunge na Kalonzo na Wamalwa na huyu ndugu yetu Muturi, kina Matiang'i, tutembee pamoja, tuunde serikali itakayotetea mwananchi, ipunguze ushuru, ipunguze ufisadi. Sijui kama mtatuunga mkono jamani. Mtuombee na Mungu awabariki. Thank you, God bless you.